Uvumi maarufu uliokuwa unasambaa sana mitandaoni kipindi cha nyuma kuhusu ukaribu wa Alikiba na Nandy, uvumi wa kuhusishwa kuwa ni wapenzi kati ya Alikiba na msanii Nandy. Uvumi huo ulianza kusambaa mwaka juzi katika miezi ya katikati baada ya Nandy kufanya wimbo na Alikiba, na wimbo huo uliitwa Nibakishie. Ulikuwa ni wimbo fulani hivi wenye mahazi ya kimapenzi ndani yake. So rumors zilianza kusambaa zaidi baada ya kuvuja behind the scene Alikiba na Nandy wakiwa wapo location. Moja ya vitu vilivyoaminika kwa watu kama hawa ni wapenzi kutokana na ile mikao wakiwa wapo location wanashoot video ya nyimbo hiyo ya Nibakishie. Sasa Ijumaa hii tumeona kama Alikiba ameweza kuachia EP yake. Katika EP hiyo humo ndani kuna nyimbo aliyomshirikisha Nandy. Sasa jana wakati Alikiba yupo live katika mtandao wake wa TikTok kusema na mashabiki wake, kuna mmoja alimuuliza kuhusu ukaribu wake na msanii Nandy. So hivi ndivyo Alikiba alivyokuwa anajibu swali hilo. Hebu msikilize kisha na wewe utashusha komenti yako kutokana na hili jibu la Alikiba. So ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Hebu msikilize hapa Alikiba wakati anajibu swali alilokuwa anaulizwa na shabiki yake kuhusiana na ukaribu wake na Nandy, ya vitu kama hivyo.
Yeah. Why do you like kufanya kazi na Nandy a lot? Like una nyimbo kama tatu kwao.
Oh my. Ah, why do I like kufanya kazi na Nandy? Okay. Kwanza ni msanii mzuri sana, ni msanii wa kike ambaye nakubali talent yake. Hilo la kwanza. I think she's number one in Tanzania. Could be Central, Eastern Central Africa. Na ni rahisi kwangu kufanya kazi na Nandy kwa sababu she's my friend, a good friend, na mume wake pia ni rafiki yangu sana, tunaheshimiana sana. You see there's a kuna urahisi katika wasanii kufanya kazi pamoja. Usishangae kwa sababu hata Ommy Dimpoz ilikuwa ni rahisi sana kufanya kazi na mimi kipindi fulani wakati tuko karibu, lakini pia Marioo imekuwa ni rahisi kwa sababu tuko karibu. Yaani nikitoka nje tu hapo natoka Marioo, unajua kwa Marioo. There is no way. Kuna mtu kaandika Nandy demu wako. There is no way. Hakuna kitu kama hicho. Nandy, she's my sister, tunaheshimiana sana sana sana. And I love her. Nampenda na moyo mzuri. And she's a hard worker. Eh? Na ana support pia kazi zangu. Na mara nyingi huwa anani-invite katika shughuli zake. So yeah. Ndio maana inakuwa ni rahisi kufanya kazi. Okay, you can ask me something.